Asante sana Mike Kialo kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amewaonya matapeli wanaolaghai bima ya SHA huku akipigia upatu bima hiyo kuwa ndio suluhu mwafaka ya kuwafikia lengo la afya bora kwa ada nafuu. Anajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya wakiwemo viongozi wa kisiasa wametilia shaka bima hiyo kuwa ni njama ya kuwapora Wakenya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Huku hali ya sintofahamu ikizidi kugubika bima ya SHA kufuatia hofu ya kuwepo kwa ufisadi na ubadhirifu wa fedha, Rais William Ruto hii leo amevunja kimya chake na kukiri kuwa ni kweli bima hiyo inakumbwa na ufisadi, ila ni lazima ifanye kazi.
So watch this space. SHA is going to work because we are going to eliminate fraud.
Vilevile, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa hospitali na watu wanaofisidi bima hiyo, akisema kuwa watakabiliwa vikali na mkono wa sheria na watalazimika kulipia pesa zote zilizofujwa.
We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid.
Kulingana na bima ya SHA, hospitali 728 zimefungwa kufuatia tuhuma za kulaghai bima hiyo, huku hospitali 301 zikishushwa ngazi na shilingi bilioni 10.6 za madeni yaliyowasilishwa na baadhi ya hospitali kukataliwa.
Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA.
Serikali sasa inasema kuwa mfumo wa kidijitali katika sekta ya afya umefanikisha shughuli ya kubaini hospitali ghushi na zile zinazowasilisha madeni yasiyo halali.
The digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals and all the fake patients.
Mwezi huu pekee, jumla ya hospitali 85 zimesitishwa kutoa huduma kupitia bima ya SHA kwa kukiuka sheria za bima hiyo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.